Haleluya. Nilisema Bwana hawezi kukubariki bila kukupa jina. Lazima akupe jina. Bwana Yesu asifiwe. Sema napokea jina. Sema napokea jina. Hivi ninavyoongea hapa, Bwana yuko ananionyesha hivi ya kwamba kuna watu majina yao inaitwa waenda kwa mguu, lakini sasa hivi Bwana amewapa majina kwamba mtembelea gari. Haleluya. Yaani kuna watu ambao majina yao wanaita ni watu wapangaji, ni mtu wa kupangapanga nyumba, lakini Bwana anakuita mwenye nyumba. Haleluya. Nakwambia kweli, kuna watu Mungu atawapa majina yenye nguvu. Wamekuita wewe hauna kazi, Bwana amekuja na jina wewe ni mfanyakazi. Bwana Yesu asifiwe. Majina yenu tabadilika, nawaambia. Kama kwenye mtaa wenu walikupa jina kutokana na mateso unayopitia, nakwambia usihangaike, wao wenyewe wataibadilisha hiyo jina mbele yako. Wataibadilisha hiyo jina mbele yako. Walikuita maskini, wenyewe watakuja kusalenda mbele yako. Haleluya. Kwa maana Bwana anapokuita anakubadilisha jina.
Amen.
Na mabadiliko ya maisha ya watu wengi, niko naona mwezi wa tatu.
Naam. Amen.
Mwezi wa ngapi?
Watatu.
Wa tatu. 2023 mwezi wa ngapi?
Watatu.
Mabadiliko ya watu wengi. Wengi watabeba mimba, wengi watazaa, wengi watafanikiwa, wengi wataletea wachumba hapa hapa hapa. Haleluya. Wengi watafunga ndoa hapa. Msione hivi kabisa, tuna makao makuu, kanisa letu kubwa lina tiles na meremeta. Haleluya. Tawapeleka huko mnafunga ndoa. Mimi mwenyewe nitakuwa pale na wasimamia. Jina la Bwana libarikiwe. Sema amina. Nakwambia kweli, mimi mwenyewe msimamizi na mke wangu. Kwa sababu ya heshima, mimi siwezi kufungisha ndoa baba yangu akiwepo. Labda anipe ruksa hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Yeye atasimama mwenyewe na kitambi anafungisha ndoa na bariki. Mimi nawasimamia kama baba. Haleluya. Sema amina kubwa. Haleluya. Yes. Naomba tukae. Mwaka, sema mwaka huu lazima kieleweke. Sema mwaka huu lazima kieleweke. Ndio, lazima kieleweke. Yale majina mabaya umechoka nao, basi imekwisha. Haleluya. Yes.